Maana katika ulimwengu wa roho umekabidhiwa uganga. Na wana ndani ya familia yako mama, sio ni nje ya familia yako. Naona ndani ya familia yako, naona uganga ndani ya familia yako. Mara nyingi wewe hapo ulipo, mara nyingi sana mtu akija kwako mbaya, unasikia kichwa kinauma.
Ndio.
Au ni uongo?
Kweli.
Unasikia kichwa kinauma. Ukiwa unatembea, ukipita sehemu ambayo kuna mambo, kuna vitu vya ajabu, unasikia mwili unasisimka.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa nini nazungumza? Kwa sababu naona kilinge cha uganga. Yaani namuona huyu mama, namuona katikati amezungukwa na madhabahu kubwa sana. Ile madhabahu naiona iko na mafuvu ya watu. Imezunguka maisha ya mama, yuko katikati. Halafu anaambiwa utakufa kama usipokubali. Kwa sababu ile madhabahu kubwa yote naiona ni ya kwake, yote. Yote naiona ya kwake, yote. Lakini mama anaambiwa atakufa. Na ndio maana kuna muda mwingine huwa ukilala unaota ndoto kama za maiti. Na
Huwa naota watu nawaona watu wamekufa.
Unaota watu wamekufa.
Ndio.
Sio watu mama, ni wewe. Utakuja kwenye msiba wako. Kama usiposimama, kama usipokuwa makini. Kwa sababu hizo ni roho, ni roho zinazopingana na wewe. Ni madhabahu, ni ukubwa wa madhabahu ya kichawi kwenye maisha yako. Hiyo madhabahu inahitaji huyo mganga. Mikono ya huyu mama imeshapokea uchawi katika ulimwengu wa roho. Yeye hajui, yani yeye hajijui. Ndio maana alishangaa anaona mkono umevimba, hajui kitu. Lakini kitu alichokipokea sio cha kawaida. Yaani hiyo mikono sio ya kawaida. Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua ni ngumu sana kunielewa, yawezekana. Kwa sababu huoni kile ninachokiona. Wewe ukiona unaona ni mikono ya nini? Ya kawaida, ila mimi nikiangalia mikono yake sioni kawaida, ni uchawi. Naona uchawi kwenye mikono yake. Simama hapo. Geukia huko. Nyosha mkono wako wa kushoto. Mwenye connection ya kichawi mtashangaa anaanguka. Nyosha tu mkono. Angalia tu mkono wewe mama. Mwenye connection ya kichawi, kwa kuwa ndani ya mkono wake mkono ushapokea, umesha accept uchawi. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye connection ya roho ya kichawi inamsumbua, utashangaa. Utashangaa tu. Unaona kinachoanza kutokea, sio huyo tu, wako wengine. Utashangaa tu. Angalia tu mkono wake. Imagine, unaona vitu vinatokea. Utashangaa. Yaani huyu mama ana cheo kikubwa. Unaona na nguvu zinaanza kuisha. Unajua kwa nini zinaisha? Kwa sababu anakuwa anashindana na madhabahu, kwa sababu mkono wake hauna nguvu ya Mungu. Sasa anapotoa zile nguvu za kichawi, manake anashindana na nguvu ya Mungu iliyoko madhabahuni. Kubwa kwenye madhabahu. Unaona hadi viongozi wanafuatilia. Yaani hailipuki kwa sababu kuna nguvu, inalipuka kwa sababu huyu mama nafasi yake, level yake, cheo chake ni kikubwa kwenye madhabahu za kishirikina. Yeye hajui na wanataka kumuua kwa Ya level yake na nafasi yake wanataka kumuua. Maana yake asipokubali kuwa mganga wa kienyeji wanamuua. Unaelewa kanisa? Sio mimi nafanya watu hao walipuke mapepo, sio mimi. Maana nikasema mikono, wewe ukiona unaona mkono wa kawaida. But mtu mwenye jini la uganga akiona huo mkono anaona anaitwa, kwa hiyo lile jini linalipuka. Sawa sawa na mtu mwenye majini akienda kwa mganga wa kienyeji, akifika tu yale majini anaanza kusema yenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umejifunza kitu.